Musa mzee wa ubaya ubwela, kama kawaida mambo yanaenda.
Kawaida tunatisha. Mambo anaangalia kwanza hii. Ndio sisi ndio tuliobakia yani.
Inamaanisha nini kunaonesha hii?
Yaani hapa wewe mwenyewe unaelewa, hii sisi ndio tuliobakia yani watu wa CAF. Sisi ndio tunavaa t-shirt za CAF.
Peke yenu.
Peke yetu, hakuna mtu mwingine.
Wanaovaa wengine
Ziko wapi? Waambie waje. Waje nazo.
wapo wanavaa zile wana nini, zina nini hapo?
Zina nini? Wanafanya nini unapovaa hizi hapa? Hii unavaa maanake huko kwenye mashindano ya CAF.
Wanaovaa wale.
Wale wanaovaa, wale wanakopi tu, wanatusindikiza tu. Kwanza hawezi kuvaa sasa hivi.
Tukiangalia Yanga pia hizo pia wanazo kwenye nini.
Wanazo lakini hawavai sasa hivi. Sio wameishia kwenye makundi. Hey, sasa hivi wameweka kwenye begi. Huwezi kumkuta mtu wa Yanga. Wewe angalia hata game za Yanga zikija hapa. Kama mtu anavaa nguo ambayo imeandikwa t-shirt ya CAF.
Kwa sababu furaha wenyewe mmefuzu.
Vibaya mno. Alafu ogopa sana. Unajua Ahmed Ally bwana, yule jamaa, yule ni mtu na mtu. Kwa sababu gani? Ogopa sana mtu anayekuaminisha kwamba hii tunavuka wakati tushapigwa 2-0. Yaani nitakiwa hapa kwa Mkapa, sio kwamba kumfunga.
Lakini Tanzania tena tunavuka.
Yaani nitakiwa tumfunge na tuweze kufuzu.
Nyie viwili.
Vitu hivi kwa wakati huu ndani ya dakika 90 inatakiwa vifanye vile vitu.
Sawa sawa.
Kushinda tulikuwa tunajua tunashinda, lakini sasa tunashinda, je, tunamtoa ili tuingie kwenye nusu finali? Ndio ilikuwa shida iko pale. Lakini masuala hayo yote hatukuyajali, tukaungana nguvu moja. Unaangalia kabisa familia nzima ya Simba, wanachama wote wa Simba, viongozi wale wastaafu wote tukaungana. Tukasema hii mechi sisi tunaitaka na hii mechi sisi tunaicheza sisi kama sisi. Hakika Mungu ametukubalia dua yetu na mambo yameenda vizuri kabisa. Umeona tumepata matokeo kipindi cha pili, tume cancel yale magoli ambayo walikuwa wanatudai. Sasa tukaanza kutafuta ushindi. Maana yake nini? Na wao wakaanza kutafuta ushindi. Ila alichoniuzi Mwarabu alikuwa analala sana kipindi cha pili. Watu tumetoa pesa, tunataka mpira. Simama, amka.
Wakwambia mkuja kulala tu pale.
Nasema hivi, anatakiwa amke ili tumpelekee moto.
Ili mumfunge.
Vibaya mno. Yaani tulikuwa tunamtamani kabisa. Unajua kila mtu alikuwa anamtamani.
Yes, alijua.
Wewe?
Aliona kodi hizo.
Aliona zile kodi lakini ndio hivyo hazikumsaidia. Alafu yule golikipa alikuwa anapoteza muda, nikajua labda ni mzuri kwenye penalti. Kumbe hamna, ni shati kabisa.
Lakini sasa kabla mchezo kuchezwa, wachambuzi wengi walisema kwamba hii mechi ili Simba waweze kufuzu anatakiwa wacheze staili kama wanayocheza Yanga. Je, mchezo umeisha, mmefuzu. Ni kweli mlicheza kama Yanga?
Hivi ndugu yangu, mimi na wewe na wale wachambuzi, kwa sababu wakati mwingine tunaambiwa hivi, macho yanaona, macho huwa yadanganyi, si ndio? Au kinachofanyika uwanjani kinaonekana. Hivi sisi kweli kwenda kucheza kama Yanga? Haya, Yanga alivyocheza yuko wapi? Kama sisi tukacheza kama Yanga, wao sasa nyumbani, yani Yanga unashindwa kupata goli moja huko nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Iko nyumbani. Imetokea.
Sio imetokea, hawezi kufanya hivyo kwa sababu Simba sisi ndo tulishazoea kufanya hivyo. Mimi nakukumbusha, ndio maana hata nilikuwa nawaambia mashabiki wa Yanga niwakumbushe kitu kimoja. Simba inapotaka kwenda robo finali ilishakutana na nyakati ngumu sana. Alafu inatusua. Umenielewa? Tulishakutana na Nkana, tunahitaji matokeo, tukashinda.
Sasa
Tukakutana na Platinum tukawafunga, tulikuwa tunataka kwenda robo finali. Yote hayo tumefanya ni Simba Sport Club. Na safari hii wewe angalia tumepigwa 2-0. Unakuja hapa ili ufuzu, usawazishe yale magoli ya kanseli, utafute ya ushindi. Ilikuwa kazi ngumu sana. Na ndio maana kuna mchambuzi mmoja alisema Simba amejiwekea mlima mrefu sana, hawezi kuupanda. Hatumii.
kwambia hamna cha kuwashangaza nyewe.
Alafu ukiangalia hiyo ni damu changa Simba Sport Club. Angalia mchezaji aliyoko benchi anaitaka mechi. Aliyoko ndani ndio yuko moto kabisa.
Mchezo.
Alafu ukimwangalia mtu kama Ngoma, unajua Ngoma, mimi naomba viongozi wa Simba, hata kama Ngoma mkataba wake ukiisha, yeye astafie Simba, kwa sababu Ngoma ni kiongozi bora ndani ya Simba. Angalia alivyokuwa anahamasisha. Mpanzu kati ya goli akamwambia hamna kushangilia, haijaisha hii, twende kati. Sio, umeelewa? Kwanza wakati wanaingia ile kwenda kufanya warap, anatoa hapa hapa kwa Mkapa, hawatoki. Sio, umeelewa?
Toki mtu.
Ile anaingia tu pale kwenda kufanya nini? Kupasha pasha kidogo ile. Anakwambia hapa hapa hawatatoka.
Toki mtu.
Hatoki mtu. Mwangalia kama Pin Kamara.
Piki Kamara.
Anaenda kutaka penalti, anakwambia nyinyi shangilieni hii naichukua ya pili hii.
Mwambia penalti za mchongo, kipa na dakika kati.
Na wao wangedaka za mchongo. Si kulikuwa na VAR au ulikuwa hamna?
Kulikuwepo.
Ilikuwepo eh? Si kulikuwa na msimamizi yule nani referee alikuwa anaangalia kabisa amekaa namna hii hapa.
Anaangalia
Manake amekaa vizuri na huyu anaenda kupiga vizuri.
Labda mlifanya jambo pale.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Wanasema maneno ya mkosaji.
Au mlifanya jambo zile.
Kila nisikilize, kila anachokifanya Simba upande wa pili au wale ambao haitaki mema Simba wanakataa kukubaliana na yale ambayo anafanya Simba.
Kumbe
Ya, lakini nafikia wakati tuongee mpira. Alichokifanya mwenzio mwambie bwana hapo umefanya umejitahidi.
Umepatia, umeweza, sio kupatia tu. Yaani umekansel yale magoli mawili na umetafuta ushindi na umepata ushindi, umeingia nusu finali.
Penati.
Alafu ni ndio.
Sasa wanasema wenyewe nyie bila penati nyie mtoboi. Lazima mpige penati.
Sasa ni kwa kani penalti kwenye sheria ya mpira ipo haipo?
Wanasema nyie penati ndo zinawabeba.
Ndio nakuuliza sasa, na mimi nakuuliza we swali kwamba anayekwambia penalti zinatubeba sana kwenye sheria ya 17 ya mpira ipo haipo?
Ipo.
Sasa kama ipo unataka nifanyeje? Maana yake umewekewa tuta, nisifunge kwa sababu nahofia watu.
Wanafikiria nyie kiasi penati.
Ndio, na sisi ndio wapigaji wa penalti, ndio maana tunazipata. Sisi tunapiga penalti na tunazipata. Maana penalti ile ya Kapombe ile mimi ilinikumbusha sana Afrika Kusini, ile tunacheza na nani? Ile tulicheza na nani wale Orlando eh? Ah, Kaizer Chiefs tulitolewa na penalti kule Afrika Kusini.
Hivi chifu ile cheza chifu.
Kwa Kaizer Chiefs nafikiri yeye wakati tunapiga na matuta alienda kukosa, na ile wakati tunacheza na Wydad Casablanca pia. Mwanangu.
Sio mchezo.
Sasa alivyokuwa anaenda kupiga ile pale.
Kwa juu haya.
Ah, kila mtu anajua tumeinama, huyu anaangalia huku anaangalia huku. Lakini mwisho alivyofanya akamwaga kama maji, watu wakaitika.
Watu
Machozi yalinitoka. Nyinyi mnamcheka Ahmed Ally. Machozi yale, unajua kuna vitu vinakuja official eh?
walilia wengi.
Ndio, kwa furaha, lakini unajua kuna vitu vingine vinakuja official. Ukiwa mshabiki, kwanza kuna ile mwili unasisimuka, ile damu ikisisimuka unashangaa machozi yanakuja official ya furaha.
Inatoka yenyewe tu.
Yanatoka yenyewe, unashangaa, unafuta, unafanya hivi. Sasa ndivyo kilichonikuta mimi pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Sio mchezo, lakini niwapongeze sana wachezaji, wamefanya kitu ambacho hatujafanikiwa sana muda mwingi, na benchi pia la ufundi ukimwangalia kama kocha wetu Fadlu, bonge la kocha. Watu walikuwa na mdharau alivyokuja, lakini unaangalia kitu anachokifanya. Kwanza angalia wachezaji pia, yani ana morali na wachezaji, na wachezaji wana morali na wanamuelewa. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba Simba hii wachezaji wengi ni wachanga, hawajawahi kucheza mashindano, wakina Jean Charles hawajawahi kushiriki mashindano haya. Wengi ukija ukiwachambua hata hawafiki watano ambao wamecheza mashindano ya CAF. Wengi ni wachanga. Angalia kazi wanaifanya. Na hii bado kombe tunalileta. Kombe hili kombe tunalileta.
Hebu rudi anasemaje?
Sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kuleta kombe
Hapa Tanzania.
hapa Tanzania.
Airport pa tunalipokea.
Vibaya mno. Alafu tuna kwanza, yani si nisemeje? Siku hiyo maana yake inabidi watu wahame Dar es Salaam ambao haiwahusu.
Kwa nini?
Tukileta kombe hapa, wewe kama halikuhusu wewe pisha njia.
Takera sana.
Tutakera vibaya mno, tunaenda Jangwani pale na kuambia tutakaa lisali zima.
Mpaka Jangwani mnaenda?
Tutaenda, si tunalipia kibali? Tunapita popote, kuna mtu atukuweka mipaka.
Kwa mnafika pale mnaganda.
Tunaganda pale.
Korofi huo.
Kile kispika kile ndo kinafanya kazi yake. Mohamed Ali akishafanya, wana Simba sisi tunaitikia tu, hatuelewi. Lao naomba King Farida, tupe Kigoma hicho.
Utakipiga jiwe kwa kikombe pale.
Wale wale wana Simba, watu wanaitikia tu namna hii.
Kipita Jangwani utakipiga jiwe kile kikombe.
Huwezi kupiga jiwe na kuambia kwa sababu tulishakuwa baba.
Watakitungua.
Kitu cha kitaifa kile utakitungua utaweza?
Itawezekana.
Unataka kuumia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wachezaji wa Simba, hakika tumefurahi, Tanzania imefurahi na Afrika pia imefurahi. Kwa sababu kuja kuangalia Simba inafuatiliwa sana na CAF. Hata FIFA pia wanaiangalia sana Simba. Na sasa tumepanda kwenye ring. Unaona tumekuwa nafasi ya ngapi? Na sisi tulikuwa tunamuombea kwamba Zamalek afungwe ili abaki na pointi zake 42, sisi tukishinda tunakuwa na 43. Na ndio kilichotokea. Umenielewa? Unajua Mungu bwana, kama ipo ipo. Kama ipo ipo. Angalia sasa unaenda kukutana na kitimu kile kitonga kile.
Kwa ule mlima Everest ulikuwa unasema ni wengi, sasa hivi ukwenda hivi.
Sasa hii ni kitonga.
Sasa hivi umekaa hivi.
Yani unajua kuna ile tunafunga Ramadhani ya kwanza uwe inasumbua sana.
Au kinakuwa kituta cha barabarani.
Lakini unafanya hivi. Lakini sasa hivi hivi tu. Kitu kimeinama. Wao wenyewe wanajua upande wa pili kwamba Simba hii sio masiala. Umenielewa? Kwa hiyo mimi niseme sasa hivi si tuiongeleje Simba iko nafasi ya 4.
Sasa tuzungumzie sasa mchezo wa leo, mnakutana na Mbeya City. Utakuwa ni mchezo wa design gani? Mtatoboa ama vipi?
Mimi niseme mchezo kwa sababu mpira tunasema unadunda na kila mechi Simba hatuwezi kuidharau. Unaweza kuona Mbeya City iko daraja la kwanza lakini kaja kakuumbua. Na Simba ilishatokea hivyo sana kwenye timu ndogo kama Mashujaa walishatufanya hivyo. Kwa hiyo sasa Simba kila game inayokuja tunaenda na plan B kwamba hii game tunaingia naye vipi. Mimi najua leo mwalimu atakuja na wale wachezaji wengine, kwa sababu wachezaji wote ni wazuri wa Simba. Anaweza kawapa wale wengine ambao walicheza mashindano ya CAF wakacheza pia, na wale ambao hawakupata nafasi wakafanyaje? Wakacheza. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba tutashinda na mpira utakuwa ni mzuri, upinzani utakuwepo. Huwezi kudharau Mbeya City kwa sababu ni timu ambayo na si misimu miwili tu ndio haipo kwenye ligi.
Ni timu ambayo ni nzuri na inafanya vizuri kule kwenye mashindano ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo hatuwezi kuidharau mechi. Kikubwa wana Simba wasogee hapa KMC Complex, tuje tuangalie mpira, tuje tuangalie burudani, na hii itakuwa ni kama sherehe. Wale wachezaji watakuwa wanafanya mambo, kwa sababu uwanja siku ile ulikuwa umeloa mvua. Tulishindwa yale madorido kama Mpanzu ile akikuvuta yule kidogo anakuleta hapa. Kwa hiyo maana leo tutakuwa na vitu viwili. Kwanza ile wataonyesha ile burudani ambayo tulikosa vizuri siku ile, alafu wataonyesha mpira mzuri na kupata matokeo mazuri. Wana Simba tunafurahi. Kazi yetu ni kusapoti na kuweka mambo yanaenda hewani. Nashukuru sana, tuko pamoja.